Bisaumu, Bi Sharifa aliniletea malalamiko yako kazini kwangu, lakini nikamwambia kuona uovu ina maana kwa mcha Mungu. Sasa basi, unatakiwa uondoshe kwa mikono yako, aidha kwa ulimi au kwa moyo wetu. Tambua hili ni jukumu letu, mke wangu, tumeletewa kwa sababu.
Nitamwomba Mwenyezi Mungu anipe hekima na busara zaidi.
Amin. Imani ni dawa. Mke wangu kwa mapishi, mashallah, uko vizuri.
Mshukuru mama mkwe kwa kunifundisha.
Amina. Na zawadi yake.
Na iwe kweli. Na leo niweke pilipili kwa mbali.
Muhimu. Tena leo besti, uchukue nyanya za kutosha kwa kachumbari. Si unajua tena pombe na kachumbari yenye vindimdimu vya kuchachua. Hey! Pambe yangu.
Ila kumbuka, damu ya jirani na wekundu wa kung'aa kuliko ndugu.
Bwana, hayo mambo ya kung'alishana mimi hata siyawezi. Mimi sitoweza mambo haya ya kung'alishana.
Bwana dalali, tunataka vyumba safi ambavyo ni safe container.
Naam. Ah, kwa hilo ondoeni shaka kabisa, mtapata. Ila nataka kujua mtakaa wote wawili au mmoja?
Haupasi kujua. Wewe kazi yako tupatia chumba tu na si vinginevyo.
Madam, tatizo sio mimi. Tatizo wenye nyumba wenyewe ndio wanataka kujua. Maana kuna nyumba tuliwahi kumpeleka binti mmoja. Sikaenda rafiki yangu kajaza wenzake. Sasa likawa kama dangulo yani. Choo miezi miwili tukishajaa rafiki yangu.
Aye bwana, kweli bwana, alikuwa anajiuza wale mabinti.
Anajiuza?
Tena kinyume kabisa na tamaduni zetu wa Tanzania.
Okay, sikizeni niwaambieni, achane nayo huyo. 150,000 kwa mwezi, ila kwa mtu mmoja lakini mtapata.
Dalali. Yaani kiwa na bwana.
Ni hiyo hiyo madam, lakini kwa hivi mlivyo itabidi muongeze 50,000 maana mtatumia maji mengi na mtajaza choo.
Mbona kujaza choo?
Haya, huyo bwana yeye kujaza chochoo.
Ah, wajua mwanaume ni aghalabu sana kushinda nyumbani. Kwa hivyo hata hizo haja zake huwa anafanyia huko huko kazini. Isipokuwa tu mimi na vyumba vya 100,000.
Ah, bwana Katumbotele bwana. Ah, usimenikuta unanisikiliza mimi babu.
Wanakusikiliza wewe, wanasikiliza matatizo yao. Wewe una vyumba.
Sasa nikwambie kwa taarifa yako atapata chumba safi kabisa. Na sio vyumba vyake vya mchongo huyu hapa huyu. Vyumba vyake vya mchongo.
Wewe vyumba unavyo vyumba wewe. Wewe unataka kuwapeleka hostel. Hostel kule kuna kunguni, kuna haja ndogo na uchafu wa kila aina.
Msikilizeni kwanza. Mbona mnatuchanganya?
Ah, madam vyumba vipo safi kabisa, mimi nawapeleka. Huyu achana naye. Madam, twende nikupeleke chumba safi kabisa. Madam, twende nikupeleke chumba safi. Huyu anawapoteza huyu, anawapoteza jamani. Twendeni. Twendeni niwapeleke.
Mboni Toto biskuti.
Ndo mie. Na niko hapa mbele ya macho yako. Lakini cha ajabu hata kuona uone.
Tatizo
Na hiyo ndo muhimu.
au vipi? Lakini sio kesi. Yote hayo piga chini. Na toli mpya. Naona siku hizi mmepata shoga. Tena shoga mswahilina.
We naye mwingi.
Unasijui kapata.
Alafu sikiza nikuambie, yani hapa mjini mashoga tuko hawa na hatuna mbambamba.
Wanne
Upo? Ehe.
Ila kiukweli shoga tunaye. Na kitu kingine labda tu nikupe haifa. Shoga tunaye kweli. Maana siku hizi hakuna hata hizo ruti kwa dobi.
Tunafuliwa bure baba, na tunakula kila tunachotaka. Kwa hiyo kazi kwenu.
Tuacheni unafiki. Ukweli anatupenda.
Lakini ndio anafuata dini yake.
Dini bongo.
Lakini sio kesi. Yote hayo piga chini. Sikilizeni niwaambie sasa. Mimi nawapa huu ndio ukweli wenyewe. Huu ndio ukweli wa mambo. Mnamwona huyu demu? Huyu demu huyu.
Nani?
Huyu demu huyu basi huyu tunaishi naye na mmewe.
Kafanyaje?
Katwa zao mnazijua? Staili wapelelezi.
Oh.
Labda anapeleza nyie vibaka na wavuta bangi. Au sio jamani?
Kweli ndio hivyo.
Sisi tupeleleze tuna baya gani?
Au vipi?
Alafu wewe hilo ndio uliotukusanyia hapa.
Muulize wewe ndugu yangu.
Chefu. Yaani sisi tumeacha usingizi wetu kwa ajili ya uoga wenu nyie.
Sikia. Kama unataka jingine, njoo mageto.
Mageto. Kwa geto gani?
Hilo hilo unalolijua.
Mnala vumbi mnaamka moshi.
Wao ni kunguru.
Kumbe ndugu zanguni wale na mipanga yao na mikabali, kumbe upelelezi wanaogopa. Yaani na nikimjua mpelelezi hata huyu na wachomelea mbali.
Tena tumeshapata pa kuwakamatia.
Na nishawachoka kama kuwachoka.
Tunakuja.
Kumekucha, muda muhafaka.
Shogangu ule muda ule.
Umbea na kujaza tumbo.
Tuna muda wa ibada.
Hivi nyinyi mabinti mnajijua kuwa ni warembo sana? Tena mna thamani kubwa sana. Mnaweza mkachana mnayoyafanya sasa na mkafanya mambo mengine mkapata pesa nyingi.
Tatizo dadangu, msingi wa biashara. Alafu sio kama tunapenda. Au si ndio jamani?
Yaani leo kulala gesti hii, kesho kulala na mwanaume huyu. Kikweli ni hatari.
Tatizo mwanadamu hana mipango, ila ana matamanio tu. Ila Mwenyezi Mungu ndio mpangaji wa kila kitu, hata kwa yale ambayo tunayoyatamani. Kikubwa itengenezee sababu. Kuna sababu za haramu ambazo Mwenyezi Mungu huzilaani. Pia kuna sababu za halali ambazo Mwenyezi Mungu huzirehemu. Nyinyi hapo mko wanne, mnaweza mkaungana na mkapata mkopo benki, tena usio na riba.
Mama deni tena.
Besti, nini marejesho?
Hakika nawaambia mtakuja kumfurahia tena, mkaacha hayo mnayoyafanya na mkafanya mambo ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu.
Karibuni kula. Lakini kajasho langu laliwa.
Piusi punguza hasira. Acheni wivu na chuki za makusudi. Utakuwa unafanya ubaya na
Hizi dharau mkuu.
Sikiliza wewe dada Kijuma, kato zako nishazimanya. Sasa basi, kaa ukijua hapa hami mtu, utama wewe, la sivyo nitakuua.
Wewe pia usimwachie mwenzako.
Usimwache mdada wako.
Mwachie mdada wako.
Oya wewe, mwacheni huko.
Wewe naye vipi?
Wewe kwani unataka nini?
Mfupi kaa jagi, unadhani tunakuogopa?
Nendeni huko.
Twende wapi? Utaondoka wewe nyie.
Yaani nawaambia hivi, mshikeni huyo mdada.
Angalia mlivyokuwa
Siku msubutu kunigusa, ndio mtajua mimi ni nani.
Unasemaje wewe?
Nasemaje nini?
Wewe
Siwaogopi, nitawajazia inzi hapa.
msichezee umma.
Waone sura zao. Mnadhani sisi tunawaogopa?
Oya mkuu, achana nao.
Hao. Ovyo.
Cheki miguu ile.
Wow! Hey! Waone sura zao.
Kuharibiana siku tu hapa.